Haleluya.
Amen.
Ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Imana Data ibishimire.
Na Mungu awafurahie.
Ku batanzi b'abashyitsi, nitwa Augustin Nsanzimana,
Kwa wale wageni, jina langu ni Augustine Nsanzimana.
ndubatse, mfite umugore umwe n'abana batanu.
Mimi nina mke mmoja na watoto watano.
Ndashima Imana rero ko Imana yabanye natwe iminsi yose yatambutse.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa nasi kwa siku zote ambazo zimepita.
Ndashima Imana yarinze itorero ryayo.
Ninamshukuru Mungu ambaye amelinda kanisa lake.
Ndashima Imana yarinze abakozi bayo.
Ninamshukuru Mungu aliyelinda watumishi wake.
Kandi ndashima n'Imana yarinze abashyitsi bakaba bageze hano amahoro.
Ninamshukuru Mungu pia aliyelinda wageni wetu na wamefika mahali hapa.
Ni byinshi Imana idukora ntitwabivuga ngo tuzabirangize,
Ni mengi Mungu ambayo anayatenda kwetu hatuwezi kuyaeleza.
ayigejeje ikora tubaye tuyishime nimuhe icyubahiro.
Na tunashukuru Mungu mahali ambapo amefikisha akitenda mema kwetu.
Haleluya. Ijambo rivuga ngo kuba mu ruhande rw'Uwiteka.
Nimeleta neno lisemalo kwamba uwe upande wa Kristo.
Rero badusomere mu gitabo cyo 32 umurongo wa mbere kugeza ku wa gatandatu,
Niombe watusomee katika kitabu cha Kutoka 32
1 kugeza kuri 6.
mstari wa kwanza hadi 6.
Barasimbuka bageze ku murongo wa 30 kugeza 30 kuri 33.
Na wataruka wasome mstari wa 30 hadi 33.
Ab'igiswahili badusomere.
Kichwa kinasema sanamu ya ndama ya dhahabu. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. 2 nasema Haruni akamwambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mniletee. 3. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. 5 inasema, naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Amen. 30 mpaka 33 inasema, hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Lakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika. 33 nasema, Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Amen.
Uze dusome igitabo cyo Kuvayo igice cya 32 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu, turaza gusimba. Umurongo wa mbere uravuga ngo abantu babonye Mose atevye kuri uwo musozi atamanutse, bakoranira kuri Aroni baramubarira batenda nuturonderere Imana yo kutuja imbere, kuko umwe Mose yadukuye mu gihugu cya Egiputa tutazi icyo yabaye. Aroni arabishura ati nimukature impeta n'izahabu ziri ku matwi y'abagore banyu no ku y'abahungu no ku y'abakobwa banyu muzinzanire. Nuko abantu bose bakatura impeta z'izahabu zo ku matwi yabo bazizanira Aroni. Arazabira azivugutira mu nkero, zikuramwo igishushanyo agitunganije isinzo. Baravuga bati yemwe Bisirayeli, ngiyo Imana yanyu yabakuye mu gihugu cy'Egiputa. Aroni abibonye yubakira igicaniro imbere yabo, arabitangira, aravuga ati ejo hazoba umunsi mukuru w'Uhoraho. Bukeye bakoroka kare, batanga ibimazi, baravuga batanga ibimazi baravyosa, bazana n'ibimazi by'ishimwe bicarikwa no kurya no kunywa, bava hasi baravyina. Bavuze dusome 30 umurongo wa 30 33. Bukeye bwaho Mose abarira abantu ati mwakoze icyaha gikomeye, none nduge nje kuhoraho kumbure no ngira impongano cyanyu. Nuko Mose asubira ati tega bakoze icyaha. Ndasubiramo ku 31. Nuko Mose asubira kuhoraho aravuga ati tegera bwirukiro abo bantu bakoze icyaha gikomeye, kuko bicuriye ikigirwamana cy'izahabu. Ese icyompa ukabaharira icyaha cyabo, naho bidashobotse jewe upfume usibanganya izina ryanje mu gitabo cyawe wanditse. 33. Uhoraho yishura Mose ati uncumuyeko wese niwe nzosibanganya mu gitabo canje. Imana tugirire imbabazi.
Twumva amagambo atari make,
Nimesikia maneno ambayo sio machache,
ariko kuba mu ruhande rw'Uwiteka
lakini kichwa cha neno chasema kuwa upande wa Mungu.
bikwiye kuba mu ruhande rw'Uwiteka.
Kanisa linatakiwa kuwa upande wa Mungu.
Umukozi w'Imana
Huyu ni mtumishi wa Mungu Mose.
Imana yatoranije kugira ngo ajye kwikura, ajye gukura ubwoko bwayo muri Egiputa.
Mungu amemchagua na kumtuma kwamba aende aokoe wana wa Israeli kutoka Misri.
Byashushanyaga urugendo rwa Yesu azakura ubwoko bwe mu bubata bwa Satani.
Alikuwa anafananisha jinsi Yesu atakavyowatoa watu katika dhambi.
Nuko Abayisiraheli bagiye muri Egiputa ari abantu 70,
Hawa Waisraeli wameingia Egypto wakiwa watu 70,
ariko bavuye muri Egiputa bageze ku 600,000 by'abagabo,
lakini wametoka katika nchi ya Misri wakiwa ni 600,000,
ariko abagore n'abakobwa ntibabarwaga,
lakini wanawake walikuwa wahesabiwi.
kuko bose banganaga na miliyoni 2.
Inasemekana kwamba alikuwa kama milioni 2.
Baragwiriye kuko hari impamvu bagwiriye,
Wamejazana, kulikuwa na sababu ya kuongezeka.
hari ibintu birinze
Kuna vitu ambavyo wamejiepusha navyo.
kugira ngo abantu bagwire, hari ibyo birinda,
Ili watu waongezeke, kuna mambo wanayojiepusha nayo.
ariko kugira ngo abantu batagwira hari ibyo bakora kugira ngo.
Na sababu ya watu kutokuongezeka, kuna mambo wanayoyafanya.
Hari ibihugu bimwe bitegeka abantu ko bagomba kubyara abana batatu.
Kuna nchi ambazo zinawaamuru watu wazae watoto watatu tu.
Abisirayeli rero nta wabategetse ngo babyare, kuko Imana yaravuze ngo nimugende mukwire isi yose.
Wana wa Israeli hakuna aliyewapangia kizazi chao, kwa sababu Mungu alikuwa ameshawaamuru kuzaa na kujaza dunia.
Natwe iryo sezerano turarifite, ariko twararyishe,
Nasi ahadi hiyo tunayo, lakini tumeiua.
kuko abantu ntibari kugwira kubera ko hari ibyo bari gukora bitajyanye n'amategeko y'Imana.
Watu hawaongezeki kwa sababu kuna mambo wanayoyafanya yako kinyume na sheria za Mungu.
Imana ibababare musubire mu mategeko y'Imana.
Mungu atuhurumie.
Nuko Mose abavana muri Egiputa,
Musa akawatoa katika nchi ya Misri.
bari bageze ku musozi Sinayi.
Walikuwa kwenye mlima uitwao Sinai.
Nuko Imana ihamagara Mose ngo naze ku musozi, azamuke umusozi,
Mungu akamuita Musa kwamba apande juu ya mlima.
azamukana na Yosuwa.
Wakapanda pamoja na Yoshua.
Ariko Yosuwa yasigaye mu nzira, ntabwo yumvaga ibyo Imana ivugana na Mose.
Lakini Yoshua alibaki nyuma, hakuja kusikia kile Mungu anachoongea na Musa.
Mose yaragiye agiye kuzana amategeko y'ubwoko bw'Imana
Musa alikuwa amepanda mlimani kuleta sheria za Mungu
ndetse n'igishushanyo cy'ihema ry'Imana, ishusho.
na mfano wa hema la Bwana.
Nuko azamutse umusozi,
Alipopanda mlima,
Abayisiraheli bari bari mu kibaya,
Waisraeli walikuwa wamebaki bondeni,
nuko ngo bararambirwa, batangira kubwira Aroni
wakawa wamechoka, wakaanza kumwambia Haruni
ngo nabaremere Imana izabagenda imbere.
kwamba watengenezee Mungu atakayewaongoza njiani.
Imana itubabarire.
Mungu atuhurumie sana.
Mose yazamutse umusozi, abantu bararambirwa.
Mungu alipanda mlimani, watu wakachoka.
Yesu yagiye mu ijuru, ariko abantu bararambirwa.
Na Yesu amepanda mbinguni, sasa kanisa limechoka.
Niyo mpamvu abantu batangiye kwiremera ibigirwamana.
Na ndio sababu watu wanaanza kutengeneza miungu.
Abantu barafite ibigirwamana basimbuje Imana.
Walio wengi wana miungu ambayo imebaki badala ya Mungu.
Iyo urebye ngo iminsi mikuru ya Halloween,
Ukiangalia hizi sikukuu za Halloween,
abakristo nibo babijyamo,
Wakristo wanashiriki,
biremeye ibigirwamana.
wamejitengenezea miungu.
Iyo urebye no mu itorero muri iki gihe, abantu biremeye ibigirwamana.
Ukiangalia hata kanisani siku hizi watu wamejitengenezea miungu.
Abantu ntabwo bari gushaka kugendera mu mategeko y'Imana.
Watu hawataki kutembea na sheria za Mungu.
Ubwoko bw'Imana bwabonye ibitangaza Imana yakoze.
Hii kabila ya Mungu imeona miujiza na maajabu Mungu aliyoyafanya.
Yakoze ibitangaza muri Egiputa,
Mungu ametenda maajabu katika nchi ya Misri.
akora ibitangaza ku nyanja itukura,
Mungu akatenda miujiza kwenye bahari nyekundu.
akora ibitangaza ku mazi ya Mara yaruraga,
Akatenda maajabu kwenye maji yaliyokuwa machungu.
akora ibitangaza babona ibyo kurya,
Akatenda maajabu watu wakapata chakula.
akora ibitangaza babona amazi.
Akatenda maajabu watu wakapata maji ya kunywa.
Ariko igihe kigeze abantu bararambirwa,
Lakini kafika muda watu wakachoka.
ngo turemera Imana wa undi Mose watuvanye muri Egiputa, ngo ntituzi aho yagiye.
Akasema kwamba Musa alitutoa Misri hatujua alienda wapi.
Bivuga yuko natwe twagize gute, twararambiwe.
Inasemekana kwamba na sisi pia tumechoka.
Twaribagiwe Imana yadukuye hari ahantu tuzi muri Afurika.
Tumesahau Mungu aliyetutoa kule tulikokuwa.
Mwibuke amazu twabagamo, mwibuke ibiryo twaryaga.
Kumbukeni chakula ulichokuwa unakula na nyumba uliyokuwa unalalia.
Ariko Uwiteka duhetsa tugejeje muri iki gihugu,
Lakini Mungu alikotubeba mgongoni na kutufikisha mahali hapa,
tutangiye kwibagirwa Imana, dutangiye kwiremera ibigirwamana.
tumeanza kumsahau Mungu na kuanza kutengeneza miungu.
Ntidushaka gusenga.
Hatutaki kuomba Mungu.
Reba itorero nk'iri abantu bari ko hanze hari abantu badasenga.
Angalia watu waliomo ndani ya kanisa la Mungu, lakini ukiangalia nje watu wamejazana.
Abantu twavuye muri Afurika twari dukwiye gusengera ahantu hamwe dushima Imana yadukoreye ibitangaza,
Watu waliotoka katika nchi za Afrika tungekuwa pamoja, tunaomba, tunamshukuru Mungu.
kuko Imana yahaye Abayisiraheli ibyo kurya batigeze babona.
Mungu aliwapa wana wa Israeli chakula ambacho walikuwa hawajawahi kuona na macho yao.
Natwe turi kurya ibiryo tutigeze tubona muri Afurika.
Na sisi pia tunakula chakula ambacho tulikuwa hatujawahi kuona.
Turi kurara mu mazu tutigeze turaramo.
Tunalala katika nyumba ambazo tulikuwa hatujawahi kulalia.
Turi kugenda mu mamodoka tutigeze tugendamo.
Tunatembelea magari ambayo tulikuwa hatujawahi kutembelea.
Turi kubona imihanda tutigeze tubona.
Tunaona mabarabara ya ajabu ambayo tulikuwa hatujawahi kuyaona.
Abantu bararambe, basubiye inyuma n'ibitangaza Imana
Lakini watu wamechoka wakarudi nyuma wakamsahau Mungu.
tubaba.
Mungu atuhurumie sana.
Usanga abantu bashyize imbere, hano hari abari ku mafone.
Unakuta watu kitu ambacho wamekiwekea manane ni kuangalia mambo yako ndani ya simu zao.
Icyo ni ikigirwamana kikuri imbere.
Na huyo ni Mungu ambao uko mbele yako.
Hari n'ibindi twiremye uko Imana itaturemye twishakiye, twashatse gukosora Imana.
Kuna jinsi ambavyo tumemkosoa Mungu, jinsi Mungu ambavyo ametuumba, tumeanza kumkosoa na kujiumba upya sisi.
Ndagusaba wowe utekereza aho Imana yagukuye,
Wewe fikiria ni wapi Mungu amekutoa.
ugatekereza amategeko y'itorero n'amategeko y'Imana,
Fikiria sheria za kanisa na sheria za Mungu.
ushatse wagarukira Uwiteka ukajya mu ruhande rw'Uwiteka,
Ingelikuwa vizuri mrudilie Mungu,
kuko igihe kizaza kizatumerera nabi,
kwa sababu siku zilizoko mbele yetu ni mbaya.
azakira abari mu ruhande rw'Uwiteka.
Watakayepona ni wale wako upande wa Mungu.
Ngo nuko bajya kuri Aroni, arababwira ati nimukure impeta ziri ku matwi y'abagore banyu n'abakobwa banyu n'abasore banyu muzizane.
Mungu wakamwendea Haruni. Haruni naye akawaambia kwamba wavueni watoto wenu pete na mahereni ziko kwenye mapua na vidole au kwenye miguu, mniletee mimi.
Nuko aziremamo igishushanyo cy'ikigirwamana cy'ikimasa.
Akatengeneza ndama ambaye ametengeneza ndani ya pete hizo.
Arangiza arababwira ati ni Imana yanyu yabavanye muri Egiputa.
Alipomaliza akawaambia, huyu ndiye Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri.
Umukozi w'Imana wabonye imirimo n'ibitangaza nawe yabikoraga mu babikoranaga na Mose,
Huyo alikuwa ni Harun ambaye ameona maajabu Mungu aliyoyatenda akiwa pamoja na Musa.
nawe yemera kwita icyo kigirwamana ngo ni Imana yabakuye muri Egiputa.
Naye akakubali kubatiza miungu ambaye ametengeneza kwamba ni Mungu aliyewatoa Misri.
Ndetse kuvuga ko hari abakozi b'Imana bashyigikira abakristo gukora ibitangaza batababwira ibyaha byabo.
Ni kwamba kuna watu ambao ni watumishi au wachungaji wanaye waunga mkono watu kutenda miujiza au kuwaambia mambo ya maajabu, hawaambii mambo ya dhambi zao wanazofanya.
Bishatse kuvuga ko ari ababyeyi bashyigikira abana babo mu byaha kugira ngo babishyurire amabiru, babishyurire amabiru, ababahahira babahahira, bakananirwa kubabwira ibyaha byabo.
Na maana kwamba kuna wazazi nao wanaunga mkono watoto wao wakiwa katika dhambi, hawawezi kueleza dhambi wanazozifanya, yawezekana wakavunjika moyo wasiwasaidie kulipa mabili.
Ntitwari dukwiye kwibagirwa Uwiteka uturinda ijoro n'amanywa tugasinzira akatubyutsa.
Hatutakiwi kumsahau Mungu anayetulinda usiku na mchana.
Twari dukwiye kwibagirwa Uwiteka watuzanye muri iki gihugu.
Hatutakiwi kumsahau Mungu aliyetutoa huko mbali na kutuleta katika nchi hii.
Ndibuka mu gihugu iyo hazaga umuzungu tukirukanka,
Ninakumbuka katika nchi tulikuwa tukimuona mzungu tunakimbia.
ariko ubu turakorana akazi, turakubita, turasangira.
Lakini sasa tunatumika pamoja, tunapigana pigana mikono na tunachangia pamoja.
Iyo ni Imana
Mungu ametutoa mahali pabaya.
iyo Mana dukwiye kuyishima,
Huyo Mungu tunatakiwa tumshukuru.
tukayikomezaho,
Mungu tuendelee kumshika
tukaba mu ruhande rw'Uwiteka.
na tuwe upande wa Mungu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mnataka kuwa upande wa Mungu?
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Imana idahishwa,
Mungu asiyefichwa,
Imana ireba aho abana b'abantu batareba,
Mungu anayeangalia mahali mwanadamu hawezi kuona.
ngo nuko irareba isanga ubwoko bwayo bwiyanduje.
Akaangalia akakuta yani ukoo wake umejiingiza katika mambo yasiyofaa.
Nuko Uwiteka agira umubabaro cyane, abona icyo kimasa bise ikimasa.
Mungu akahuzunika. Mungu alipoangalia ndama huyo ambaye ameitwa Mungu,
Uwiteka arababazwa n'imyambaro wambara.
Mungu anaumia akiangalia mavazi unayoyavaa.
Uwiteka arababazwa n'ukuntu uri kwihindura uko atakuremye.
Mungu anaumia akiangalia jinsi unavyojibadilisha tofauti na jinsi alivyokuumba.
Ngo nuko abwira Mose
Kamwambia Musa
ati ba bantu wakuye muri Egiputa
kwamba wale watu uliowatoa Misri
barangije kwiyanduza,
wamejinajisi,
manuka ubajyane aho nagusezeranije uzabageza,
shuka wapeleke mahali ambapo nimekuambia kwamba utawabeba.
kandi ubabwire uti muri ubwoko butagonda ijosi.
Tena uambie kwamba nyie ni kabila inayosupaza shingo.
Nanjye ndakubwira ni wowe utari mu ruhande rw'Uwiteka, uri ubwoko butagonda ijosi.
Nami ninakwambia kwamba kama huko upande wa Mungu, wewe ni kabila inayosupaza shingo.
Ariko ndagusaba
Lakini nakuomba,
utagonda ijosi, wibuke imirimo n'ibitangaza Imana yagukoreye, ube mu ruhande rw'Uwiteka.
pamoja na kuwa wewe umesupaza shingo, kumbuka miujiza Mungu aliyokutendea.
Ngo nuko Mose aramanuka uwo musozi,
Musa akashuka mlima.
bumva urusaku ruriho basakuza kubera ko bari mu makorasi,
Musa akasikia fujo, walikuwa wakiimba,
bariho bakina imipira, bariho bakina ibisoro n'amakarita.
walikuwa wakicheza mpira au wakicheza karata.
Nuko Yosuwa aravuga ngo hari intambara mu ngando, habonetsemo intambara.
Musa akasema kwamba nasikia vita katika kondoo.
Uwo ni Yosuwa wabivuze, ariko Mose aravuga ati ntabwo ari intambara, bariho barabyina. Yosuwa ni we wavuze ati
Yoshua akasema kwamba kuna vita katika kondoo, lakini Musa akasema sio vita, wanacheza.
nuko Mose ageze imbere abona cya gishushanyo,
Musa aliposogea mbele akaona ile ndama,
nuko agira umubabaro,
akahuzunika,
arababara cyane.
akahuzunika sana.
Ati ubu bwoko Imana yarinze muri iri shyamba ryose, muri ubu butayu,
Hii kabila Mungu ambaye ameilinda katika nyika hii, viatu vimeisha
inkweto zabo ntizabasaziyeho,
na viatu vyao havikuzeeka
imyenda yabo ntiyabacikiyeho,
na nguo zao hazikuchanika.
babonye ibyo kurya babona n'ibyo kunywa.
Waliona chakula na wakapata, waliona maji wakapata chakula.
None iyo Mana yabakuyeho iyo Mana yabakuye muri Egiputa ikabarinda, none bariho barayihindura.
Huyo Mungu aliyewatoa Misri na kuwalinda wako anambadilisha.
Nuko agira uburakari n'ifuhe ry'Imana, afata bya bisate abikubita hasi.
Akawa na hasira, kachukua zile sheria za Mungu akaziangusha chini.
Nuko aragenda afata cya kigirwamana aragisya,
Akaenda akachukua yule Mungu na kuusaga,
aragitwika aragisya.
kakiunguza na kukisaga.
Bishatse kuvuga ko yanze icyo cyaha cyacumuje ubwoko bw'Imana aragisya. Nawe icyo nagusaba, icyo ubona kidatunganiye Imana muri we, ntawe ukora icyaha atakizi, ahubwo tubikora tubizi tukabyihora cyangwa tukiyorohereza.
Na maana ya kwamba alikuwa na hasira dhambi iliyoangusha wana wa Israeli, akaichukua na kuivunja vunja na kuisaga.
Arangije abanywesha amazi yacyo, amazi.
Na alipomaliza akaweka ndani ya maji akawanywesha.
Bishatse kuvuga ko ingaruka z'icyaha zibaho.
Kwamba hizo ndo athari za dhambi.
Mwene data, Imana yagukoreye ibikomeye,
Ndugu yangu, Mungu amekutendea maajabu.
none ugeze muri iki gihugu utangiye kwibagirwa Imana.
Umefika katika nchi hii na umemsahau Mungu.
Uragira ngo Uwiteka yururuke?
Unataka Mungu ashuke.
Ubushize narababwiye ati inkoko y'Uwiteka cyangwa urutaro rw'Uwiteka ruri aha hantu.
Siku zilizopita niliwaambia kwamba hapa kuna ungo wa Mungu.
Uwiteka agiye kugosora.
Mungu anakwenda kupepeta.
Kandi ibyo mvuze bizasohoka.
Na yale na yote atatimia.
Muribuka nyakwigendera igihe yahagararaga hano akavuga ngo yabonye hano haba i Yerusalemu,
Nakumbuka kwamba marehemu alisimama hapa akasema hapa ameona ikiwa Yerusalemu.
ubu se ntabwo habaye misiyoni.
Hamjaona kwamba misheni imepatikana hapa?
Ndabasaba rero ikisohotse mujye mwandika kandi murusheho gukurikirana, kuko igihe kigiye kuza kigiye kuba kibi.
Ninawaambia kile kinachotokea ukisikia, andika, siku zinazokuja ni mbaya.
Niyo mpamvu nkwifuriza kuba mu ruhande rw'Uwiteka, nanjye nifuriza kuba mu ruhande rw'Uwiteka.
Na ndio sababu ninakwambia kwamba uwe upande wa Mungu.
Nuko Mose abwira Aroni ati wacumuye, wakoreye iki aba bantu kugira ngo ubashyireho uru rubanza, ubashyireho uwo muvumo, ubashyireho ibi byago?
Musa kamuuliza Haruni, umefanya nini? Fanyia mambo haya watu hawa kuingiza katika shida hii.
Aroni ntabwo yigeze ajya muri menshi cyangwa atorana nawe amagambo, yaciye bugufi imbere ya Mose amusaba imbabazi, aramubwira ati uzi ko aba bantu, kuko yari abazi bavanye muri Egiputa barananiranye, umutima wabo werekeje ku bibi.
Yeye Haruni hakuwa na majibu mengi. Akashindwa moja kwa moja. Alianguka mbele za Musa na kuomba msamaha, kimwambia kwamba wajua umetembea nao kwa miaka, wao ni watu wasiowezekana.
Nawe ndagusabye aho ijambo ry'Imana rigukoraho, nimba waravuye mu masezerano y'Uwiteka, Uwiteka yahaye amategeko Mose 10, amuha n'andi yo kuyobora ubwoko bwayo. Natwe ayo mategeko niyo tugenderaho, none n'itorero rifite amategeko rigenderaho. Ese amategeko y'Imana urayubahiriza? Ay'itorero urayubahiriza? Niwumva nta na kimwe wubahiriza, uce bugufi usabe Imana imbabazi.
Je, kuna sheria za kanisa na sheria za Mungu? Unaona kwamba sheria zote hizo unaziheshimu? Na ukikuta kuna chochote ambacho umekifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, uanguke mbele za Mungu, mwambie Mungu kwamba naomba unisamehe.
Uracyagendera mu mategeko y'Imana, uracyambara uko Imana ibishaka, uracyagenda nk'uko Imana ibishaka.
Unatembea ndani ya sheria za Mungu au unavaa kama Mungu anavyotaka? Unatembea kama Mungu anavyohitaji?
Imana yaturemye mu ishusho ryayo, uracyafite ishusho y'Uwiteka.
Mungu ametuumba katika sura yake, bado una sura ya Mungu.
Nuko Mose ngo ahagarara imbere y'ingando,
Musa akasimama
imbere y'amahema bari barubatse.
mbele ya hema ambalo lilikuwa limesimikwa mahali hapo.
Nibwo ngiye kurangiza ahangaha,
Ninakwenda kumalizia.
ni bwo ninginze umushumba nawe ahaguruke ahagarara imbere y'itorero ryayo.
Si mchungaji kiongozi asimame mbele za kanisa.
Mose arahagarara aravuga ngo abari mu ruhande rw'Uwiteka ndabasaba bahagarare hano.
Musa akasimama akasema, walioko upande wa Mungu njooni msimame mahali hapa.
Abashaka kuba mu ruhande rw'Uwiteka nibahagarara ahantu.
Wale wanaohitaji kuwa upande wa Mungu basi njooni msimame mahali hapa.
Ngo nuko hajemo Abalewi
Walawi
nibo baje bahagarara iruhande rwa Mose, aho yababwiye baba mu ruhande rw'Uwiteka barwanya icyaha.
wakaja wakasimama upande wa Musa mahali ambapo amewaonyesha kwamba wao ndio wako upande wa Mungu.
Namwe ndababwira abashaka kuba mu ruhande rw'Uwiteka muhagarara hano, umushumba nahaguruke.
Nami ninawasihi wale mnaohitaji kuwa upande wa Mungu, njooni msimame hapa.
Ngo nuko Uwiteka aravuga ngo nimuze mufate inkota.
Mungu akasema kwamba chukueni silaha zenu.
Muri iyi bo bafashe inkota bajya kwica abantu ari ukurwanya icyaha.
Wao wakachukua silaha kwenda kuua watu wakipinga dhambi.
Hapfuye 3000 kubera icyo cyaha bakoze.
Wamekufa watu 3,000 kwa ajili ya dhambi hiyo.
Nuko Abalewi nibo bahagaze,
Walawi ndio wamesimama.
Aribwo havuyemo kuba abatambyi b'Uwiteka.
Na wao ndio walikuwa makuhani wa Mungu.
Nawe ndakwinginze nimba ushaka kuba mu ruhande rw'Uwiteka,
Nami nakusihi kama unahitaji kuwa upande wa Mungu, njoo usimame hapa ili wakuombee.
uzuhagarare hano bagusengere. Uwiteka yaravuze ngo nibaze bafate inkota, bambare inkota.
Mungu akasema kwamba wasogee wavae silaha.
Ubu muri iki gihe ni inkota ni ijambo ry'Imana.
Siku hizi silaha ni neno la Mungu.
Uwiteka arashaka kuguha ijambo ry'iwe ugendana.
Mungu anataka kupe neno lake, utatembea nalo.
Ijambo ry'Imana niryo rizakuneshereza abanzi bawe.
Neno la Mungu ndio litakupigania, litakupigia adui zako.
Ijambo ry'Imana niryo rizagutsindira.
Neno la Mungu ndio litakupa ushindi.
Abari mu ruhande rw'Uwiteka nimuhagarare hano.
Wale walioko upande wa Mungu simameni hapa.
Utari mu ruhande rw'Uwiteka aba ari mu ruhande rwa Satani, kuko abagiye mu ruhande rw'Uwiteka bahagaze iruhande rwa Mose.
Kama hauko upande wa Mungu, basi uko upande wa Shetani. Wale waliyekuwa upande wa Mungu walisimama upande wa Musa.
Nanjye ndababwiye nti abashaka kuba mu ruhande rw'Uwiteka muhagarara hano.
Nami nimesema kwamba nahitaji kuwa upande wa Mungu, simameni hapa.
Nuko Mose arongera aravuga ati mwacumuye ku Uwiteka,
Musa akasema kwamba mmemtenda dhambi Mungu,
nimwiyereze imbere y'Uwiteka.
jitakaseni mbele za Bwana.
Nanjye ndakwinginze uze wiyereze imbere y'Uwiteka,
Nami ninakusihi uje ujitakase mbele za Bwana,
ngo mbone uko nzamuka mbingingira Uwiteka.
nione jinsi ambavyo nitapanda nimsihi Mungu.
Nuko Mose yinginga Uwiteka nk'uko umukozi w'Imana agiye kwinginga Uwiteka kugira ngo ababarire abashoboye kuboneka ahantu.
Musa akamsihi Mungu kama mtumishi wa Mungu ambavyo anakwenda kumsihi Mungu juu ya hao watu wamesimama hapa.
Aravuga ati Mana, babarira ubu bwoko n'ubwawe,
Akasema, Mungu samehe watu hawa, ni watu wako,
nimba utabababariye amazina yanjye uyasibe mu gitabo wanditse.
na kama hutawasamehe basi futa majina yangu katika kitabu chako.
Ariko Uwiteka amusubiza neza,
Mungu akamjibu vizuri.
aramubwira ati amazina uncumuyeho niwe siba amazina yo mu gitabo nanditse.
Mungu akamwambia kwamba yule aliyenitenda dhambi ndio nitafuta jina lake kwenye kitabu changu.
Kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru nturacumura ku Uwiteka.
Ni kuanzia Monday hadi Sunday hujafanya dhambi.
Ntabwo ushaka kwandikisha amazina yawe mu gitabo cy'ubugingo.
Hutaki kuandikisha jina lako katika kitabu cha uzima.
Abashaka kuba mu ruhande rw'Uwiteka muze hano, abashaka kwandikisha amazina mu gitabo cy'Uwiteka baze hano, umushumba basengere.
Wale wanahitaji kuandikisha majina yao katika kitabu cha Mungu waje mahali hapa.
Abumvise ijambo ry'Imana, Imana ibahe umugisha.
Waliyesikia neno hilo, Mungu awabariki.
Mana yacu uri mu ijuru, Mana yo kwizegwa, Mana yo kwizigirwa, Mana idukunda, Imana watanze umwana wawe w'ikinege kugira ngo ukwizera wese ntazapfe rubi, ariko azahabwe ubugingo budashira.
Haleluya. Mu izina rya Yesu, tabara abantu bawe, abakobwa ba Aburahamu bari imbere bari munsi y'umusaraba, baraciye bugufi. Nuko Mwami baje kugira ngo wihuze nabo.
Mana uri mu ijuru, turagushimiye cyane ku iganuke ryawe, ijambo ryawe ry'ububasha utumye hano hantu.
Nuko Mwami bagirire imbabazi, nuko aho bagenze nabi, aho bagenze ukutagomba, nuko Mwami aho bagenze ukutariko, aho bavuze nabi, aho biyumviye nabi, aho bakoze ukutagomba, mw'izina rya Yesu bagirire imbabazi Mwami.
None rero Mwami, ngaba abana bawe baciye bugufi imbere y'inyonga zawe Mana, bapfukamitse amavi y'imibiri yabo n'ay'imitima yabo imbere y'inyundo zawe. Urabazi, urazi ibyiyumviro byabo, urazi igenda ryabo, urazi ivuga ryabo, urazi indabo zabo, ndetse ukamenya n'ibyiyumviro by'imbere mu mitima yabo.
Nuko bahanagure kw'icaha icyo ari cyo cyose canduje ubugingo bwabo, bagikugweko mw'izina rya Yesu.
Mwami w'ijuru, turabasengeye, tubarambitse ku biganza mu izina rya Yesu, ngo ubaharire Mana, kuko bari muri Kristo Yesu, nta rubanza ruzobatsinda.
Hama ubambike ubwiza bwawe bube kuri bo mw'izina rya Yesu. Nicyo cyatumye ubambwa ku musaraba, hari kubw'imbabazi wabambwe kugira ngo ucungure abanyabyaha baronke gukira.
Amaraso yawe yongere kubabonekako, amaraso yawe ababera umwambaro, amaraso yawe Mana ababera umwambaro. Nuko Mwami, umuririmbyi yavuze ngo umucamanza mbonye ko amaraso ntancira urubanza rubi, ariko anyita ugororotse.
Haleluya, urakoze Mwami, bagirire neza. Oh haleluya, bagirire neza Mwami, bagirire neza Yesu.
N'aba nabo Mana, turasabye ngo amaraso yawe ababoneke ko, wongere usibangane amazina yabo mu gitabo cy'imanza, wandike amazina yabo gushasha mu gitabo cy'ubugingo.
Nuko kibirenge kizima ibyabo bitwikirirwe mw'izina rya Yesu. Hanyuma ubashingira akarimbi, wamugendana nabo, ubahe kwirinda, mpwemu wawe abazigame, yama bagendanira ijoro n'umurango.
Uzoba ukore cyane Mwami, urakoze kubyumvise kandi ugiye kubikora.
Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana mhubiri wetu wa siku ya leo. Mungu akubariki sana. Na mahali ambapo neno hili limekwenda kutoka, Mungu akujaze ili siku nyingine uweze kupata nguvu ya kupata neno lingine. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika wakati wa kutoa sadaka. Hapa kwenye hiki kitunga cha blue tunatoa sadaka, na hiki kitunga tunatoa sadaka kikumi hapa. Sadaka hapa, kikumi hapa. Tunaomba kwaya Vizingiro wimbo mmoja, karibuni.